Tony Adam Kamwera, natokea kijiji cha Mtula. Mheshimiwa mbunge, asante sana kwa jitihada zako unazozifanya mpaka wananchi wa Lubanda walikupenda, hata wilaya nzima ya Ileje ikakupenda, hata rais akakupenda vile vile, ukapewa nafasi nyingine ya juu ambayo unaitwa naibu waziri. Mheshimiwa, kwa kuwa barabara ya kutoka Ikandana kwenda kijiji cha pili Bwenda kupitiliza kwenda Sapanda mbele huko sikujui mheshimiwa, ni kero kubwa sana kwa wananchi wa hasa kuanzia kijiji cha Mtula, barabara haipitiki. Juzi juzi majuzi gari imedondoka huko chini kwa ajili ya kwamba imechimbwa barabara haijatimizwa masharti na masharti ambayo yanawezekana iitwe barabara. Inaitwa barabara kwa wenda kwa mguu, lakini sio barabara ya kwenda kwa wanaoenda kwa pikipiki, baisikeli, hata magari. Sasa mheshimiwa, naona hili ni kero kubwa sana, kwa sababu hii barabara inavyofika kwa muda kama huu, mvua imenyesha, hata waenda kwa mguu wanashindwa kutembea mheshimiwa. Hili mheshimiwa, sisi kama wananchi wa Lubanda tunashukuru sana kwa kututembelea hapa leo hii. Ili naomba tu nikushukuru kwa sababu hii ni mara ya pili kututembelea. Naomba nikupe pongezi tu kwa niaba labda ya wananchi wa Lubanda, kwa sababu umewahi kututembelea, umekuja pale, leo hii ni mara ya pili. Naona ni nafasi za upendeleo. Nashukuru sana, asanteni.
Lazima labda nianzie hapo. Siku zote kwenye maendeleo, kila unapofanya maendeleo kinahitajika kitu kingine zaidi. Ukiwa leo na baisikeli utasema wenzetu siku hizi wanatembelea pikipiki, lakini kabla hujapata pikipiki ulisema nainga kwamba shinjinga wandula, lakini wawa ni njinga ichitukutu, wawa ni chitukutu kulondi gari, wawa ni gari unataka Land Cruiser. Hayo ndiyo maendeleo ya mwanadamu, lakini kuna mahali lazima tuanzie. Kwa mimi nakubaliana kwamba yawezekana kuna changamoto, na sisi na mimi sijasema hii barabara imekamilika. Moja ya mambo ambayo nilisema kama Mungu atanisaidia ilikuwa ni kufungua hii barabara. Moja ya mambo ambayo mimi nimefanya mchakato mara nyingi, nakumbuka kina mama wakionyesha maigizo jinsi wamebeba mikungu wanavyohangaika nayo kule Bwenda kwa ajili ya barabara, na tulisema mradi wa kwanza utakuwa ni kufungua barabara ya Mtula Bwenda kwenda Rusisi. Hii barabara haikuwepo kwenye ramani. Maendeleo ni hatua, maendeleo ni hatua. Hauwezi ukajenga nyumba siku moja na ukahamia. Barabara hii haikuwepo kwenye ramani ya barabara Tanzania, haikuwepo kwenye ramani ya barabara za Ileje. Leo tunaongelea kwamba barabara ambayo tayari imeshaingizwa kwenye mtandao wa barabara Tanzania kupitia TARURA. Manake kesho itapangiwa budget. Lakini tunajua kwamba ni kweli mnachosema, lakini tunaamini kwamba hii barabara leo huwezi ukaitengeneza kwa namna yoyote. Barabara ndo kwanza tunaifungua. Barabara ikishakuwa mpya hata ungefanyaje usingeweza kupita. Lakini tunajua baada ya mvua kazi zitaendelea. Nadhani kuna makarabati yanaendelea kujengwa. Yote hii ni kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya sita inayosimamiwa na Mama Samia inataka wananchi hawa waweze kusaidiwa. Na mimi nasema hii barabara tutaendelea kuimarisha. Cha msingi ndoto za kwamba kutakuwa na barabara hiyo tumeshaitanzua tayari, kuna barabara. Na labda tu nikueleze kwamba katika mpango wetu sasa wa mwaka unaokuja, endapo budget imepitishwa, tuna mpango wa kutenga pengine milioni 500 barabara ya kwenda Chilemba na barabara ya Mtula Bwenda kwenda Rusisi ambayo itakuwepo kwenye budget inayokuja. Kwa hiyo mimi nina hakika barabara hizi zitajengwa, lakini cha msingi ilikuwa ni kuendelea kuishukuru serikali. Tangu uhuru, tangu kuzaliwa barabara ilikuwa haipo. Leo Serikali hii ya awamu ya sita hicho kitu imekifanya. Kabla siendelea kwenye miundombinu, niko na viongozi hawa, tunafanya mipango tuone namna ambavyo tutafanya barabara hii ipitike miaka yote. Tunaainisha maeneo korofi, ili tukishayaainisha tuyaangalie, tuyatengee fedha, tuweze kuyadhibiti kwa kipindi chote. Na kuyadhibiti kuna njia tatu. Ni aidha kujenga tunaita strip za mawe, unajenga mawe kama ni hapa mpaka kwenye milingoti pale unajenga, itapitika. Ama mnasema tuweke lami nyepesi, mtaweka, ama mseme tunaweka zege, tutaweka. Hicho ndio kitu ambacho tunahangaika nacho sasa hivi.